Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu insha ya tahariri. Tahariri ni nini? Tahariri ni nini? Elizabeth?
Barua ya gazeti hueleza maelezo mafupi ya mhariri wa gazeti kutoa mawazo, maoni au msimamo wa chombo cha habari na anachokusudia kuhusu suala maalum na umuhimu.
Ni barua ya gazetini, si ndio? Kwanza unasema tu ni barua ya gazetini na inatoa maoni au msimamo wa chombo cha habari kuhusu swala fulani maalum, si ndio? Hasa inaelezea zaidi kuhusu swala mtambuka, yani lile swala ambalo limeibuka. Kwa hivyo barua hii huandikwa na mhariri wa gazeti ili kutoa mwelekeo kuhusu suala fulani katika jamii. Kwa hivyo anaandika ile barua ili atoe mwelekeo, yaani aseme watu wanaona wanapaswa kufanya nini au nini kinapaswa kutendwa kuhusu swala fulani kulingana na msimamo wa nini wa chombo hicho cha habari, wanaona watu wanapaswa kuelekea wapi. Kwa mfano nitakupa mfano mzuri wa tahariri wakati wa corona, si ndio? Wakati wa corona tahariri nyingi kwenye gazeti zilikuwa zinaandikwa msimamo wa watu watoke kazi waende wapi? Nyumbani, si ndio? Wanafunzi watoke shule waende wapi? Nyumbani. Na silifanyika hivyo. Haya, baadaye wakasema tuendee chanjo, si ndio? Nikasoma tahariri wakati mwingine, sitataja ni gazeti lipi, nikasema pia wanafunzi wa shule ya upili wadungwe nini? Chanjo, si ndio? Wapewe chanjo. Wewe unaona ni swala nzuri wanafunzi kupewa chanjo? Kwa nini? Si vizuri. Kwa nini? Na nyinyi ni wengi. Mnaogopa nini? Madhara ya chanjo ni nini? Wale watu walidungwa wamekufa? Hawajakufa? Mkono unapooza. Hapana, wale watu kama mtu alikufa, kuna watu kadhaa walikufa lakini hao walikuwa na madhara yao. Kwa hivyo unajua wanafunzi kama sasa mtakwenda likizo, si ndio? Na ninyi ndio mnabeba na kama. Nyinyi mkibeba na kama nyinyi hamfi kwa sababu mko barobaro na unacheza sana. Lakini ukishikisha mzee kama mimi kuisha maneno, nasalimia Mwenyezi Mungu. Sasa unaona ndio maana hata mimi naona wewe unapaswa kufanya nini? Kupewa chanjo. Wewe unaonaje msimamo? Rashid umekataa kabisa. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo watu wanapaswa kuchukua msimamo kuhusu mambo hayo. Pia tahariri inaweza kusemwa na mhariri wa kituo cha habari kama vile redio. Na tahariri huwa na azimio, inaweza kuunga mkono swala fulani, inaweza kulisifu, inaweza kukemea au kupinga jambo ibuka. Muhimu sana ni kujua kuhusu muundo wa tahariri. Yaani tahariri inaandikwa kwa namna gani? Muundo. Nataka kila mtu angalie tahariri yake tukiendelea. Kwanza unaandika jina la gazeti na unaandika pale katikati mwa nini? Mwa karatasi, si ndio? Na unaandika kwa herufi gani? Kubwa, si ndio? Kwa hivyo umeandika hapo kwa herufi kubwa gazeti la nini? La Mzalendo. Si umeandika katikati mwa karatasi? Pili, unaandika tarehe ya kuchapishwa. Kabla hujaandika tarehe, unapaswa kuvuka mstari. Hakikisha umevuka mstari. Umevuka mstari? Unavuka mstari ndio unaandika tarehe. Hapo tumeandika Februari tarehe ngapi? 24 mwezi wa 2019. Baada ya kuandika tarehe ya kuchapishwa, uandike kichwa. Kichwa, na kichwa unakiandika kwa kuanza kwa jina tahariri. Kwa hivyo unaandika tahariri kuhusu, si ndio? Alafu kichwa cha hiyo tahariri.
Na lazima kichwa hiki ukiandike kwa herufi kubwa na ufanye nini tena? Na upigie mstari. Uandike kwa herufi kubwa na upigie mstari. Na pale tumeandika tahariri kuhusu hali ya usalama wapi? Nchini. Si unaona? Baada ya hapo pia unapaswa kuvuka mstari mwingine. Umevuka. Kwa sababu unatumia ule mtindo wa wima, unavuka mstari mwingine, ndio sasa unaanza utangulizi. Na katika utangulizi ni aya ya kwanza. Na ile aya ya kwanza ijenge upeo wa mada. Yaani lazima ilenge mada inazungumzia kitu gani. Yaani ianzishe kuhusu kushughulikia kuhusu ile mada. Kwanza unatuelezea kidogo kwa nini. Kujenga upeo ni kwa nini tahariri hii inaandikwa. Pia katika utangulizi lazima ile toni ya ujumbe, yani tuone kama ni kukosoa, si ndio? Unajaribu kukosoa mtu, tuone ile toni ya kukosoa. Kama kuna mtu unamsifu au kuna jambo ambalo hata si mtu, kama ni jambo ambalo unasifu, tuone kusifu kutoka hiyo haya, umejenga toni. Kama unapinga jambo fulani, tuone ile toni ya kupinga, kukataa kutoka hiyo haya ya kwanza. Hivyo ndio tunasema kuwa ajenge toni. Kwa mfano katika haya ya kwanza, tusomewe hapo haya ya kwanza, utangulizi.
Katika siku za hivi karibuni, hali ya kuzorota kwa usalama imekuwa donda sugu linalogonga vichwa vya habari kila kuchao. Ripoti nyingi za kuogofya zimesheheni si redioni, si magazetini, si televisheni, bali hata gumzo ayani za wapita njia wanazidi kuingiza baridi shadidi ya kuogofya sio tu kwa watalii waliozoea kuzuru nchi hii bali wanaozidi kukata tamaa kutokana na jinamizi hili la kutisha. Si nadra kusikia takriban watu zaidi ya 20 wameangamia kutokana na uvamizi wa makundi haramu au hata wengine kubakwa na wengine kuvamiwa wakaibiwa mali yao. Ibainike wazi kuwa suala hili sugu linazidi kutisha kusambaratisha mihimili ya nchi kiuchumi, kijamii na kielimu. Swali kuu ni je, hali hii itadumu hivi hadi lini?
Vizuri. Kwa hivyo kumbuka swali lilikuwa wewe ni mhariri mkuu wa gazeti la Mzalendo. Andika tahariri kuhusu mbinu zinaweza kutumika kuimarisha viwango vya usalama, si ndio? Kwa hivyo ukiangalia ile utangulizi au haya ya kwanza, unaona tayari jambo hilo linafanya nini, nakemewa, si ndio? Kutoka haya ya kwanza, niambie sentensi ambayo inaonyesha kukemea pale. Hiyo haya ya kwanza kuonyesha kuwa jambo hilo linapingwa na linakemewa. Unaona pale ripoti nyingi za kuogofya, si ndio? Linakemewa, si ndio? Zimesheheni si redioni, si televisheni, bali hata gumzo anuwai za wapita njia zinazidi kuingiza baridi shadidi ya kuogofya, sio kwa watalii waliozoea kuzuru nchi, si ndio? Kwa hivyo tayari umejenga kule, unapinga jambo hili kwa sababu linafanya hata nani wasije huku, watalii, si ndio? Kwa sababu hata wao wanaogopa. Umejenga ile toni. Na katika haya hii ya kwanza unaona tayari mada imeanza kufanya nini? Kujengeka, kwa sababu baadaye ni nini? Kwa sababu gani tunaimarisha viwango vya usalama? Kwanza tunaonyeshwa kuwa kuna visa vingi vya nini? Vya kutokuwa na nini? Na usalama, si ndio? Ndio sasa tuanze kutafuta kutoka katika mwili wa tahariri, tubebe zile hoja za kuimarisha viwango vya nini? Vya usalama, si ndio? Kwa hivyo haya ya kwanza unaeleza kwa nini tunataka kuimarisha viwango vya usalama. Ni sababu gani gazeti hili linachukua msimamo wa kuimarisha viwango vya usalama? Au kwa nini ndivyo katika haya ya kwanza wanakemea jambo hili la visa vya usalama. Aya, sehemu ya pili, mwili tatu, unaandika kichwa. Na kichwa unaandika baada ya kuvuka mstari mzima, si ndio? Unavuka pale. Ukivuka mstari unaandika kichwa kianze kwa jina tahariri, kisha kiandike kwa herufi kubwa Na kisha kipigiwe mstari. Kwa hivyo tumesema kichwa chetu pale ni mikakati inayochukuliwa kuendeleza msichana wa nini? Kielimu. Si unaona hapo? Hicho ndicho kichwa chetu. Kimeandikwa kwa herufi ngapi? Kubwa, si ndio? Na kimepigiwa nini? Mstari. Lakini tumeweka kitone, ondoa kile kitone pale. Hapaswi kuwa na kitone. Ondoa kitone. Wakati wote ukiandika mada katika insha, ukiweka kitone ina maana kuwa insha yako imekamilika. Mtahini wa karatasi ya kwanza alitueleza hivyo, usiwahi iweka kitone. Kwa hivyo kama umeweka kitone ondoa. Baada ya pale unaandika utangulizi. Kwa hivyo nimekuambia wakati tunaandika pale, nilikuwa nimesahau kukuambia kitu. Hii mada ifai, unapaswa kuandika tahariri kuhusu, anza hapo. Andika hapo mwanzoni, tahariri kuhusu mikakati inayochukuliwa kuendeleza msichana kielimu. Inapaswa kuwa hivyo. Kisha unafuata na ule utangulizi. Na utangulizi ni aya ya kwanza, si ndio? Na katika aya hii ya kwanza unapaswa kujenga upeo wa mada inayozungumziwa. Na pia unapaswa kujenga ile toni kupitia kwa haya hii. Kwa hivyo haya hii tunasema unajenga upeo namna gani? Yaani unatuambia ni jambo gani limekusukuma kuandika tahariri hii? Kama wewe ni mhariri wa gazeti, kwa nini unaandika kuhusu suala hili la kuendeleza msichana kielimu? Au kwa nini unaandika mada hiyo ya tahariri? Nini kilikusukuma? Na wakati huo huo kama ni suala la kuunga mkono au kusifu au kukemea au kupinga jambo, hapo ndipo unaanza ile toni. Kama ni kukemea, si unasema swala hili halifurahishi, si ndio? Lakini kama ni kusifu unasema tunaunga mkono, si ndio? Na unasifu. Kwa hivyo hiyo ndio toni. Kwa mfano mtu mmoja tusomee ile haya ya kwanza.
Tangu jadi, kisomo cha mtoto msichana kimeweza kupuuziliwa mbali na jamii humu nchini. Hata hivyo, Mungu hamsahau mja wake kwa kuwa jamii imejifunga kibwebwe kumuimarisha msichana kama ifuatavyo.
Si umeona sasa? Kwa hivyo hapa tumeelezewa kwanza swala hili la msichana limepuuziliwa nini? Mbali, si ndio? Tangu jadi. Alafu kisha tukaambiwa kuwa jamii imejifunga kibwebwe kuimarisha msichana, si ndio? Sina sifu jamii sasa. Sasa hapa kutokana hiyo haya ya kwanza tunaonyeshwa jinsi ambavyo inasifu nini? Jamii kwa sababu ya kuendeleza msichana kielimu, si ndio? Kwa hivyo sasa kutoka hapo aya ambazo zinafuata ndio sasa unaelezea mwili wa tahariri. Na unapaswa kuwa na hoja zifafanuliwe kuhusu mada na zifafanuliwe barabara. Na pia kila haya sentensi ya kwanza inahusu mada. Kama ni kuendeleza msichana, sentensi ya kwanza ni serikali twaenda mbele haijaachwa nyuma kwa kumpa msichana kisomo. Si unaona hiyo ni ya kwanza? Kwa hivyo unajua haya hiyo ni kuhusu nini? Kisomo, si ndio? Ukienda haya ya pili ni moja, hapana, tuko wapi? Pole. Aha. Fauka ya hayo wavyele wameweza kuhimiza kuwauni wasichana hawa, si ndio? Kwa hivyo ni kuhusu kuwauni. Kwa hivyo kila haya kile inazungumzia sentensi ya kwanza inapaswa kuonyesha kile haya hiyo inazungumzia, ile sentensi ya kwanza. Ndio maana nikakwambia kwenye mwili unaelezea zile aya za kwanza. Samani, unaelezea zile hoja moja moja, unazifafanua na unazielezea zaidi. Ndio maana wakati wote ukiandika insha lazima uwe na vidokezo. Kabla hujaandika kuhusu msichana, kuendeleza msichana kielimu, unapaswa kuwa umedondoa hoja. Unaweza kuendeleza msichana kielimu vipi? He? Hakuna. He. Na tuliandika, si ulishaandika? Hata huwezi soma hizi. Haya, tusomewe haya ya pili.
Serikali ya Twende Mbele haijaachwa nyuma kwa kumpa msichana kisomo. Utafiti unaonyesha kuwa watoto wasichana ni wengi, hivyo pasipo na tashwishi yoyote, hela zimeweza kutengwa ili shule ziweze kujengwa nchini kote kukimu idadi yao kubwa. Madaftari na vitabu ya kusoma vimeweza kuongezwa bila kipimo. Maendeleo haya yote yametekelezwa kwa roho moja ya Na wenye matumaini si haba kwa kuwa tumekuwa tukilalia ufanisi wa jamii yetu na nyingine nyingi nchini. Hivyo basi haya yakiendelea, wasichana hawa wataweza kuimarisha nchi hii si kwa kusoma tu bali kuonyesha matunda matamu ya mafanikio ambayo ni nadra kama barafu ya kukaanga.
Fauka na hayo, wavyele wameweza kuhimiza kuwauni wasichana hao. Kila mzazi ana mwingiliano maalum na wana wao hususan wa kike, hivyo nasi kuwajua vyema kushinda mja yeyote, kwa kuwa nyumba ya mnadi haijui mtu ila mnadi mwenyewe. Hivyo basi wajifanye nira katika kuwapeleka shuleni na kuwashauri ili yeyote asiwe na kushauri ipasavyo.
Kuwashauri ipasavyo.
Hata hivyo, wazazi waweze kuwapenda wana wao kwa.
Kuna sentensi hapo, karo ya masomo. Ama watu wajaandika, mtu asome ule ana karo.
Karo ya masomo imeshushwa ili yeyote asiwe na kisingizio cha kutompeleka msichana shuleni. Hata hivyo wazazi wawe kuwapenda wana wao kwa usawa ili kusiwe na mapendeleo yoyote. Aghalabu, hii itaweza kuwaonyesha wasichana kuwa pia wao wanatambulika katika jamii na kuwafanya watie bidii za mchwa ajengaye kichuguu kwa mate maishani.
Isitoshe, hivi majuzi bajeti ya serikali kuu imepangwa bungeni na matokeo ya bajeti yadhihirisha kuwa mtoto msichana amekumbukwa, kwani takriban shilingi milioni 150 zimetengewa mtoto msichana. Watoto wasichana wamekumbukwa, kwani mipango maridhawa imewekwa kumfaidisha msichana. Hela hizi zilizotengwa wakati wa upangaji wa bajeti zinatumika kuwalipia watoto wasichana karo za shule, aghalabu kwa wale wale wanaokumbwa na mawimbi ya maisha kama vile wanabakwa na kuwapoteza wazazi wao, pia hufaidika kwa hela hizi. Banati anatolewa huduma kubwa sana kutokana na bajeti hii mbili.
Pamoja na hayo, wadau katika shughuli hii ya kumwendeleza mtoto msichana wamejifunga nia kuhakikisha kuwa inzi ametambua umuhimu wa kumwelimisha mtoto msichana. Wamehakikisha kuwa mtoto msichana amepata ushauri nasaha kuhusu umuhimu wa elimu kwake na kwa wenzake na hata kwa maisha yake ya usoni. Wavulana nao wamehimizwa kuwakubali wenzao wa kike kama watu sawa nao. Wavyele nao hawajaachwa nyuma. Wameshauriwa kuwa umuhimu wa elimu kuwa mtoto msichana mbele kama tu mvulana. Jambo hili la ushauri nasaha kuhusu wakati
Usawa kati ya msichana.
usawa kati ya msichana na mvulana imeleta mafanikio katika juhudi hizi za mchwa za kumwendeleza mtoto msichana kielimu.
Kulingana na kauli ya wengi, lakini mtoto msichana amenyimwa haki na kwa kauli ya kuwa haki za mtoto msichana zinafaa kulindwa. Mswada wa haki za mtoto kulindwa ulipelekwa bungeni na ukapitishwa kwa kauli ya wabunge wengi. Yeyote atakayepatikana na hatia ya kuvunja haki yoyote ile atachukuliwa hatua kali mno. Mojawapo ya haki hizi ni haki ya masomo bora, nyingine ni haki ya kuishi maisha mazuri kama mtu yeyote yule. Ndoa za mapema kwa wasichana ni jambo la jadi na liliwekwa kuwa jambo hasi, na atakayetenda kinyume na matarajio atakumbana na upanga mkali wa sheria.
Mulifika hapo?
Serikali imewapa wanasiasa na viongozi wa kike kipaumbele kwa kuitetea elimu ya mwana msichana. Walisema kuwa kutangulia si kufika, hata waume waliotangulia kisomo kwa fikira za kijadi za nchi yenye fasihi ya kiume inazikwa kwa kaburi la sahau. Ni wazi kwa kila binadamu kuwa palipo na nia pana njia, na nia waliyo nayo viongozi wa kike ni kuwanuia wadogo wao na mwanga wa njia waonekane. Wasichana wamechukuliwa viongozi hawa kama kielelezo chao na kuwa wana kisomo hawana budi pia wao kusoma ili kuimarisha maisha yao ya usoni. Mikakati imewekwa kwa watoto wasichana kukabiliana na hedhi yao bila wasiwasi. Misaada ya sodo kutoka ng'ambo imeletwa na serikali, hii ikiwa hatua mojawapo inayopingwa na serikali katika kuimarisha masomo ya mtoto wa kike. Imefuatishwa na ushauri nasaha kutoka kwa watu wa jinsia ya kike waliopitia hali sawa, kwani uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Walimu nao wamehimizwa kujua njia ya kuwanasaisha wasichana wakiwa katika hali hii ya hedhi ili kuwafanya waonekane kama wa kawaida, iwe tu msitu iliyobadilika lakini nyani wasalia. Hitimisho, mtoto msichana kama yeyote yule ana uwezo wa kung'aa upande wowote kwa miale ya miezi kwa jua iwapo atapewa huduma na mahitaji atakayotarajia. Kote duniani, si viongozi, si wazazi, si washikadau katika sekta mbalimbali wajitokeze kupigania elimu ya thamani kwa msichana kwa udi na uvumba kujenga jamii ya usoni yenye usawa kwa wote. Imeandaliwa na Nasihi Nasaha, mhariri mkuu.
Basi unaona sasa hapo kwa kukamilisha, si unaona unaandika jina, unaandika, unaweza kuandika mhariri mkuu gazeti la Mwananchi pale mwisho, si ndio? Lazima upigie mstari vile amepigia mstari, si ndio? Imeandikwa na, si umeweka koloni pale? Aha, au nukta pacha, kisha jina lako pale katikati. Kwa hivyo imeandikwa na, lazima kuwe na nini? Na nafasi, uache mstari. Yule ambaye alifanya hivyo ni mtu mmoja. Tumpigieni makofi Joshua. Joshua ndiye aliandika hivyo pekee. Wengine baada ya kuandika imeandikwa na nafasi na nasihi nasaha nafasi, alafu mhariri mkuu gazeti la Mwananchi. Kwa hivyo ongezea hapo gazeti la Mwananchi. Hiyo ndio hitimisho ya kuhitimisha, kwa sababu imeandikwa na yule mhariri. Alafu unaweka kitone. Wengi hawakuvuka mstari pale, sijui kwa nini kabisa hawakuvuka. Aya, turudi nyuma kidogo. Haya ya pili tumezungumzia, twende ya tatu, fauka ya hayo. Wavyele waweza kuhimizwa kuwauni wasichana hao. Kwa hivyo mada hii inahusu wazazi, si ndio? Wazazi vile watamsaidia msichana wa kike ili aweze kupata masomo, si kumpeleka shuleni. Haya, tatu, haya hiyo ingine inafuata inahusu nini? Hivi majuzi bajeti ya serikali kuu imepangwa bungeni na matokeo ya bajeti yanadhihirisha kuwa mtoto msichana amekumbukwa, kwani takribani shilingi milioni 150 zimetengewa mtoto msichana. Si unaona? Haya, hiyo inahusu ile bajeti na serikali kutenga zile pesa, si ndio? Haya, Haya inayofuata, pamoja na hayo, wadau katika shughuli hii ya kumwendeleza mtoto msichana wamejifunga nira kuhakikisha kuwa kila nsi ametambua umuhimu wa kuelimisha mtoto msichana, si ndio? Kwa hivyo hapa ni watu kuhakikishwa kuwa wanajua muhimu wa yule msichana kufanya nini? Kuelimishwa, si ndio? Alafu hoja zingine kuelezea. Haya, kulingana na kauli ya wengi nchini, mtoto msichana amenyimwa haki kwa kauli yao ni kuwa haki za mtoto msichana zinafaa kulindwa. Kwa hivyo hiyo haya inahusu jinsi ya kulinda haki za msichana, si ndio? Haya, serikali inawapa wanasiasa na viongozi wa kike kipaumbele kwa kuitetea elimu ya mwana msichana. Kwa hivyo viongozi wa kike kipaumbele, si ndio? Kutetea. Kwa hivyo wanaweza kutetea zile, hiyo inahusu hivyo. Haya inayofuata, mikakati imewekwa kwa watoto wasichana kukabiliana na hedhi yao bila wasiwasi. Ndio inahusu jinsi ya kupigana na hedhi. Wanapewa sodo kutoka ng'ambo, si ndio? Hiyo haya. Alafu ile hitimisho sasa anatoa kauli yake, si ndio? Kuwa lazima watu waendelee na jamii nzima iendelee na kufanya nini? Kupigania mtoto wa nini? Wa msichana, si ndio? Kwa kuhitimisha pale, alafu unakamilisha pale mwisho imeandikwa na vile nimekueleza. Nilikuwa nataka uandike insha hii ya